Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, sikutumwa mimi isipokuwa kuja kutimiza tabia njema. Huyo ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukiangalia kwenye Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamsifia mtume wake. Hivi tukiulizana, ni nani ambaye ameswali kama Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hakuna. Ni nani ambaye amefunga saumu kama Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hakuna. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala hakumsifia kwa kuswali wala kwa kufunga wala kwa masala ya ibada, amemsifia Mtume kwa tabia njema. Wa innaka la ala khuluqin adhim, na kwa hakika wewe Muhammad ni mwenye tabia njema ya hali ya juu. Sasa sisi leo tunaiona dini kwa upande mmoja, tunaiona dini ambayo inatufanyia alaka baina yetu sisi na Allah subhanahu wa ta'ala. Mawasiliano baina ya sisi na Allah yapo kwenye ibada, lakini mawasiliano baina ya sisi kwa sisi tumefeli, tumefeli. Ndio maana unakuta mtu akiingia msikitini, jinsi anavyoswali mpaka shingo kaweka upande, unaona kabisa huyu yani yuko kwenye daraja labda ya Abubakari au Umar au Uthman, katulia mwenyewe ana khushui. Akitoka tu nje ya geti la msikiti tayari kesha kuwa Abu Jahal, kesha kuwa Abu Jahal. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotuambia kwamba tusimamishe swala, swala haisimamishwi msikitini, swala inatimizwa msikitini. Addaina salat fil masjid, tunatekeleza swala wapi? Msikitini. Ama kuisimamisha swala ni nje ya msikiti, pale unapotoka nje pale ndio swala yako inaonekana. Kama kweli unaswali, ukitoka msikitini ndio utajulikana kwamba unaswali. Unalalaje, unaamkaje, unaishije na jirani yako, unafanyaje biashara zako, muamala wako baina yako na jamaa zako na Waislamu wenzio na wasiokuwa Waislamu, ndugu zako wa karibu au ndugu wa damu, yani mahusiano yako wewe na wao yakoje? Hayo ndio yanatupa jibu kwamba wewe unaswali. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli, kwamba mbora wenu nyinyi ni yule ambaye ni bora kwa watu wake, mbora kwenye familia yake, mbora kwa jamaa na ndugu zake, huyo ndio mbora wenu. Na mimi ni bora kwenu kwa sababu mimi ni bora katika yote hayo. Sasa leo unakuta mtu anaswali, wallahi nyuma ya imamu Allahu akbar yupo, lakini hana chembe ya wema kwenye nafsi yake, hana chembe ya wema kwenye nafsi yake. Huyo huyo ndo muongo, huyo huyo nyumbani kwake akiingia mpaka paka wanakimbia. Huyo huyo ndio mtu akimwona anakuja kwenye genge la kahawa anasema audhu billah, tayari kaja, hakuna tena amani. Kwa hivyo ndugu zangu, hotuba yetu ya leo imenigusa kwa sababu imezungumzia masuala ya muamala, kuamiliana baina yetu sisi, kujengana kitabia, na hiki kitu ndo tunakikosa Waislamu leo. Sasa hivi tunaingia karibu na mwezi wa Ramadhani. Tazama hata kwenye televisheni zetu, kitakachoanza kufunga leo, kufunga kesho, kitakachoanza mmechelewa, mmewahi, leo Ramadhani, kesho Ramadhani. Hayo ndio yatakuwa yanatawala katika nini? Katika vyombo vyetu vya habari. Hakuna mtu ambaye Atasimama kusema jamani, kuna ndugu zetu Waislamu hawafungi. Sasa sisi kama jumuiya ya Waislamu tufanye nini kuhusu watu hawa? Hatuulizani haya maswali, lakini tunavurugana wenyewe kwa wenyewe tunaofunga. Mimi nachelewa siku moja, wewe umeanza jana, lakini mimi ni mbaya kuliko ambaye hafungi kabisa, kwa mujibu wa baadhi ya watu kwamba mimi kwa sababu nafunga kesho, mimi ni mbaya, afadhali asiyefunga. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kitu tunachokikosa sasa hivi ni tarbia. Wanasema wafasiri kwa kumalizia, lamma nazala Allahu alquran inqasama ila qismain, alipoiteremsha Allah subhanahu wa ta'ala Qur'ani aligawa vipande vingapi? Viwili, kitabun mandhur wa kitabun mastur. Kitabun mastur ndio kitabu ambacho kinaongelea maswala ya ibada, sasa ya swala, zaka, kufunga, kuhiji na kadhalika, maswala ya ibada. Wanasema haifiki 10% ya Qur'ani. Ama kitabun mandhur ndio imebeba 90% ya Uislamu, 90% ya Qur'ani ambayo inazungumzia masala ya muamala. Na sisi hiyo yote tumeiweka pembeni, tumekalia kubishania mwezi na siku ya Arafa. Tutakuja kuulizwa siku ya Kiyama. Tumeacha 90% ya Uislamu. Huo ndio Uislamu, huo ndio Uislamu wenyewe. Hicho ndio kilichomleta Mtume sallallahu alaihi wasallam, liutammima makarim al-akhlaq. Leo sisi tumeacha 90%. Hii 10% ndio inatufanya tupigane viboko misikitini. Huyu kafungia hapa, huyu kafungia hapa, huyu kanyoosha. Swala ni ile ile, lakini kwa sababu tumeingia kwenye vitu ambavyo tulitakiwa hivi tuwe tumevisoma madrasa. Huku juu unatakiwa we kama Muislamu ujiulize, we kama Muislamu unaufanyia nini Uislamu? Sio kusubiri wewe Uislamu ukufanyie kitu. Kabla ya wewe kufanyiwa na Uislamu, wewe umeufanyia nini Uislamu? Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim aljalila li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu wa rahmatullahi.
Salam. Ibn Matibia.
Sana Khalfani bin Ali.
Salam. Jazakallah. Shukran.
Mtumishi kama tulisema imamu muda mrefu kwa mbali huko, alhamdulillah umeingia, karibu sana.